Peter Wambua Kasimu. Hii area ni yetu na tumekuwa hapa kwa miaka mingi sana. Vile mnaona manyasi huku, kulikuwa manyumba, kulikuwa na fence, na tangu miaka hiyo yote imekwisha, tukiwa tunaambiwa tutalipwa, tutalipwa na hatukulipwa. Tena kuna miaka ingine, hii mwaka uliopita tulikuwa tukiambiwa eti pesa zimekuja kwa benki. Wakina mama, wazee wanaenda kwa miguu, wanaenda huko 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 Kibwezi kwa miguu, wakienda kutafuta pesa, wakienda kuangalia kwa benki wanaambiwa pesa hazijakuja. Wanarudi tena na miguu kwa kilomita kama 10. Wengine anaenda Athi River huko, wengine anakuja huko Kaloleni. Na mpaka leo juzi ndio tuliona barua ingine nasema ati pengine pesa si kulikuwa na shida ambayo ilikuwa sijui ya mashamba ya watu walikuwa wakidai na imekwisha, pesa tutalipwa. Na walipoenda hiyo barua ilipotokea mpaka leo sisi hatujaona ni nani atatulipa, hatujaona kitu. Tunaambiwa ati lazima ati iwekwe kwa Kenya Gazeti. Hata tunaweka kwa Kenya Gazeti, yule anasema hivi hatumuoni. Tunaona barua ilitoka, hatujui ilitoka huko, na leo mpaka leo saa hii hatujaona mtu. Watu tu wanahangaika huko, wengine vioski vilivunjwa, wengine vitu kama fence, wengine miogo iliharibiwa, wengine miti ile kama ya maembe ilivunjwa. Na sasa hata tukiuliza hatuoni mtu wa kuuliza ni nani. Sisi tuko hapa tu kama tunauliza kama serikali, rais anaweza kuingilia katikati. Hakuna mtu sasa anaweza kutusaidia kwa hii jambo. Maana tunauliza huko, tunauliza kwa senator, na senator anatuambia atajaribu. Tukiwa hapa hatujaona mtu anakutusaidia. Juzi ndio tuliona watu walitumwa ni senator wakatuambia sasa mambo iko karibu. Na sisi tuko hapa tunateseka pamoja na watoto wetu, wengine walihamishwa hapa tu. Naona hizi ni manyumba za juzi tu tulisukuma tukajenga huko. Ndio tukingojea tulipe pesa, hata tulipe watu wengine tumekopa simiti tukisema hii pesa inakuja kesho. Na hiyo simiti tunadaiwa, hata tujui tutalipa na nini. Na hata mpaka saa hii tuko hapa tunateseka. Kama kukiwezekana serikali ikaingilia tukaweza kupata msaada. Hii lami sasa ni nzuri, lakini watu wanateseka. Unaona mama kama huyu, bwana yake hayuko hapa, watoto hapa wako wanateseka. Na hizi nyumba mnaona tumejenga jenga hapa, hii ni eneo inaitwa Amberia, ukiingia sehemu ya Changinyo. Hizi nyumba unaona ziko hapa ni nyumba zingine za mkopo. Mwingine mwenyewe alijijengea ile matope matope alijenga hapo kwa sababu hana pesa. Tukiambiwa pesa tutalipwa. Sasa tukilipwa ndio pesa tutalipa wale tuliwakopa. Lakini tunaona hata tujui tutalipwa lini. Tukilipwa lini ndio tutaweza kulipa hawa, tuweze kujenga nyumba zingine zetu za biashara.
Wakati huu wa corona tumeathirika sana. Tulikuwa tunapata kazi, lakini wakati huu hatupati kazi kwa sababu ya hii ugonjwa wa corona. Wale walikuwa wanatuitia kazi, wakati huu hawatuitii kazi kwa sababu ya hii ugonjwa wa corona. Kazi yangu nilikuwa ninafanya vibarua, lakini saa hii sipati vibarua kwa sababu ya corona. Leo nimepata unga wa kilo 2 na mafuta ya nusu kilo. Wakati huu hali ni mbaya kwa sababu kulikuwa hakuna mvua. Mvua ilinyesha vibaya. Kwa hivyo tuna shida ya chakula.
Mnaelewa kwamba Mheshimiwa Rais ametujengea barabara kutoka Kibwezi mpaka Kitui na sasa iko karibu kufika Kitui. Tunashukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kutujengea barabara kwa sababu imekuwa ni jambo la kihistoria. Tumepigania hii barabara miaka yote, miaka nenda miaka rudi, kila wakati anayeomba kura anasema atatufanyia. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, umetufanyia, tunakurudishia shukurani. Watu wetu walipeana mashamba yao ndio barabara iweze kupita. Tukasikizana na watu wa National Land Commission kwamba valuation ifanywe, watu wetu walipwe ridhia ya mashamba ambayo walipeana. Tukavumilia kwa sababu tulijua huko mbeleni National Land Commission haikuwa na commissioners. Sasa hivi National Land Commission imekuwa na macommissioners, waliapishwa, kesi iliisha kotini. Do not take our patience for cowardice. Watu wetu wanataka walipwe pesa yao. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, budget umefanya. Serikali ya kitaifa na National Land Commission, watu wetu wanasema wanataka walipwe shamba zao, kwa sababu shamba tulipeana, barabara ilipita. Tuliona wengine sehemu za Ngong wamefunga hata SGR wanasema haitapita kabla walipwe. Sisi hatukufanya hivyo, tuliheshimu rais, tukaheshimu serikali, barabara ikapita, kwa sababu sisi tulitaka maendeleo na tulitaka kuunga mpango wa serikali wa kufanya maendeleo. Lakini everything Has its own limit. Sasa tumefika mahali tunaambia Mheshimiwa Rais kwa heshima, watu wako, maofisa wako wanakuangusha kazi. Waambie watu wetu walipwe kwa sababu pesa iko na tunajua iko. Kwa sababu sisi si watu wa kufungia maendeleo, hatutaki tufanye kama wale walifunga huko Suswa, lakini kama itatakana hivyo sasa itakuwa sasa nyinyi hiyo ndio mmetuambia tufanye, si sisi tumefanya kwa hiari yetu.
So ethia nunenaa na nini na usu wa ngu.
Titus Mungu.
Na zito na tia kwanza tibona. Ile tinda ananza kuti tewa mundu na kuko mubunga kivi. Kila mwaka ba undu kumela na ito na undu kwa balozi mile to wo bungu ta mondo alangi tikenga.